William Ruto. Have you seen venye the men you trusted in the broad-based government wameanza kumulilia Sifuna? Are you seeing kila mtu venye anamulilia Sifuna? Na kila mtu anasema Sifuna ndiye the secretary general wa chama. Unaona? Angalia Junet. Nikakwambia juzi hata hakujaisha 3 weeks. Nikakwambia Junet is a heckler. Junet, you can't trust Junet. This is the reality. Nikakwambia Gladys Wanga ni watu walikuwa wanashikilia baba Raila Odinga nguo, wana survive. They had no serious substance. I told you. Nikakwambia, you see now a person like Joho ambaye ni CS anatembea na bendera ya Kenya as a CS, anakula mshahara kama CS, anasema mahali popote Kenya hii ODM iko na strength, kusiwekwe na mtu yeyote wa UDA. Already as I'm speaking, Joho and Omar Hassan kuna crisis. Nao ni watu wenye mnasema mnafanya kazi pamoja. Joho ni CS lakini ako kwa siasa, kumaanisha amejiseti kwa hata ukinifuta hiyo kazi ya CS, I don't care, but I'm concerned with the party. Sasa uko na kibarua. Nilikwambia don't create enemies from Mount Kenya, again you create enemies from Luo Nyanza. Umecreate. Ukisikia nikisema from the beginning that you are a one-term president, I meant it because I saw your missteps. I saw you miscalculated. Now it is costing you. Na hii kitu huwezi saidia Ruto. Hii isha kupita. You lost the power from the church. Ukapoteza from Gen Zs. Umepoteza from loyalists. Watu walikusaidia kwa UDA kuform government, wote umewatema nje. Na uliwatema na ilikuwa ni move ya baba Raila Odinga. Wale watu wote wako kwa serikali yako ni maadui kisiasa na wewe. That's why Joe ameshindwa kukaa hapo vizuri. Ako ndani lakini anapanga siasa ya ODM hapa nje again against you. So you don't have foot soldiers. You don't have true patriots. You don't have true foot soldiers to campaign for you. Wengi nilikuambia ni enemies. Nasubiri in the next 3-4 months there will be a mass exodus from this government. Believe in me. ODM ndio imekushikilia hivi. Unaona juzi hapo umeambiwa maandamano itakuwa Tuesday sababu ya hiking ya fuels, ya mafuta. Eti mafuta imepanda. Uliona chenye ulifanya haraka haraka VAT nini, utaki kusikia kitu inaitwa maandamano. Sababu mtu atakusaidia maandamano ikitokea Kenya saa hii hakuna. Odinga baba ndiye alikuwa anakusaidia. Saa hii kukiripuka hivi kuwe na katrigger hivi eti tunaenda maandamano, nchi irauke yote. Hata 2027 ni story tunaongea. Ndio maneno imekukanganya. Ulipelekwa kwa mtaro na Gen Z mpaka ukaappoint watu wengine to government because of the situation by then. You don't have friends in your government, even in your cabinet. Wengine wabunge wako hapa nje wameanza kuogopa kuwa they might lose elections because of you. Now watch the space. Things are not working better for you. Wait for the next episode. William Ruto, there is something you are doing I want to correct, watu wasiingie kwa trap yako. Na nyinyi wananchi mkipata hii clip, share, share it, share it, ndio iweze kuchanua watu wengi Kenya hii. Because people wanapotea sababu of they lack information. Information is power. Listen. William Ruto politically anapiganga hesabu, lakini hapa nataka kuwasaidia msiingie kwa trap yake. You regret in the next two, I mean 2, 3, 4 months coming. Ruto must make sure that Gachagua ni adui ya Wajaluo. For him to contain the Luos, he must create a scenario where Luos hate Gachagua for nothing. So ile narrative inapangwa sahi ni Luos to hate Gachagua. Let me help you something, you guys from the lake. A time like now, Raila could be looking for his good partners including Gachagua when Ruto anaanza kumkandamiza ama anaanza kukandamiza chama yake. This is the time Raila could look for a big unity, against government. Hawa watu wanasema eti baba alituacha kwa serikali. Hiyo ni narrative imekuwa created seriously from the UDA wing. Ndiposa mfuate bila kuunderstand. Ndio wing ya UDA idharau Gachagua against the Luos so that you lose the point, you lose the focus, you as Luos from the lake. Mimi nawaambia hivi, nyinyi ni werefu na ni watu mumekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Staki Ruto awacheze mkiona. Imagine mkipendana na Mount Kenya, it means Ruto is not safe. So Ruto must make sure you hate Mount Kenya for you to work with Ruto. Acha niwapatie serious scenarios on a quick one. 2007, Kalenjins came together with the people from the lake or Nyanza against Mount Kenya. 2013, Mount Kenya came together with the Kalenjins against the Luos. Then in 2017, still Kalenjins and Kikuyus came together against the Luos. 2022, Kikuyus came together with the Luos and again Kikuyus partially, wengine wakaingia kwa Ruto. Ruto survived, meaning majority Kikuyus combined efforts with the Kalenjins to make Ruto a president. 2027, Ruto must work in this game of divide and rule, ile ya kuonyesha kuwa tengeneza bado hiyo chuki kati ya Wakikuyu na Luos, so that Luos can be together with the Kalenjins against Kikuyus. But that card is not working right now. So the only way Ruto is going to handle, or the biggest achievement you Luos will get from Ruto, is making sure that you help him survive by creating enmity between you, Luos, and the Kikuyus, so that you Kalenjins and the Luos can be together against Kikuyus. So you are hating Gachagua for nothing. It's only for political scores, for political gain. It is dangerous for Ruto to be alone as a Kalenjin when other communities will be together. Hiyo ndio kadi Ruto anajaribu kuchunga sana. Jamii zote zisiungane pamoja against Kalenjins or against Ruto. Hiyo ndio kitu analinda sahi. So I like the demands ODM is making. That is the Raila Odinga now. Can you be in that path? Na nimependa the way kila mtu anaanza kumulilia Sifuna. Acha nilete hiyo next episode inakuja. Hiyo. William Ruto. Kama Raila Odinga angekuwa hai leo hii, huu mchezo unaleta kuwa kwa strongholds za baba za ODM, eti ungeenda kuweka story za UDA huko, that is the time Raila Odinga angeondoka achane na wewe. Ile kitu imekuwa ikisustain baba kabla aage dunia. Ile kitu, ile ofisi ilikuwa ya baba kabla aage dunia. Ile tegemeo lake ilikuwa ni chama cha ODM na strength ya ODM across the country. Ukileta mchezo eti unataka kuleta chama cha UDA kwa stronghold za baba, na nione watu kama Joho wamekimya, Oparanya wamekimya, Mbadi wamekimya, Wandayi mumekimya, chama ya baba ikizikwa mkiona, ndio UDA kuje kutawala kwa stronghold za baba, bedroom ya baba. Imagine mpaka Bondo unataka kuuza UDA, pesa imwawe. Ruto ashajua ukimwagia Mjaluo pesa, umuentice na some small things, atakuachia hata chama. Kama venye mumeamuka hivi kina Gladys, mlikuwa mmeteresa kidogo. Na ndio sababu vijana kama Sifuna, kina Babu, kina Kalori Omondi, kina Kibagendi wameona mbele, wamejua Ruto. That's why wamekuwa na misimamo mikali, sababu walielewa Ruto kitambo. Now that mumeamuka, wewe wakili Millie Odhiambo mwenye nakujua ulikuwa na misimamo, how do you allow ODM ing'olewe Nyanza, eti UDA ingie huko. Wewe Otiende Amollo, wakili, how do you allow this? ODM, this is the right time you should come together. Speak one voice. Hata kama mtakuja kwa United Opposition, mkuje with your stake. You sit down and agree. You should have a president who respects multipartyism. A president who understands. Ruto nilikuwa najua anawacheza na nyie hamkuwa mnaona. Lakini mkiamka this early, muangalie mbele kuliko venye mnaangalia hapa. Mlinde chama ya baba. Baba angekuwa hai leo hii, hangekubali huu upusi inakuja kufanyika kwa bedroom yake. Kumbuka wakati kulikuwa na by election ya sijui ni Ken Okoth Kibra, venye Ruto alijaribu kupenetrate pale Kibra na huyu kijana alikuwa anaitwa Mariga. Baba aka unite all the people from all walks of life to protect his bedroom, ndio UDA isipenetrate. Do you remember that scenario? Sasa nyinyi hapa mnakuja hapa mnapewa pesa kidogo, eti UDA inataka kusimamisha mtu Bondo kwa Raila, mahali baba alizikwa. You are not fair. Sasa nikiongea hivi kuna watu wataanza kujifanya hapa kucomment eti wewe wachana na mambo ya ODM. ODM ni chama imekuwa na misingi. Msiaibishe baba mwenye amelala kwa grave. Baba could look for his partners, his friends a time like now to save, to rescue ODM. So don't please allow. Nimewaambia kama Enruche, sababu nafanya research, ile plani njama Ruto ako nayo ni kumaliza ODM ndiye akae na nguvu. Nyinyi kazi yake atafanya ni kuwanunua, ndio hapa mbele ajipange ODM ikiwa imekuwa consumed. Ruto ako na historia, hamkumbuki akitaka kumaliza Jubilee, hamkumbuki akivunja TNA ndio wakaingia Jubilee, later akuje kumaliza Jubilee. Why you asleep? ODM iko na clever intelligent people, politicians. Why you becoming this too low to allow lose ODM na to William Ruto na nyinyi mko hapa? Mimi nimewaambia mapema, msimuone Gachagua mjinga, kaeni na timu iko pamoja.